Tazama hapa alivyoandika huyu, ameandika vizuri kabisa, noti zinasomeka vizuri, lakini ni makosa mtupu. Kuanzia hii noti ya kwanza, hii ni makosa, hii ni kosa, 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 hii sawa, resti, kosa, kosa, yani ni makosa. Sasa kumbe tunatakiwa tuandike vipi mziki kama huu? Katika uandishi wa sauti moja, uandishi wa sauti moja, kuna uandishi wa sauti nne. Uandishi wa sauti nne huwa zinaunganishwa hivi. Alafu huku anaandika G clef, alafu chini anaandika F clef. Sauti ya kwanza inakuwa huku juu, sauti ya kwanza, alafu sauti ya pili inakuwa chini hivi. Kwa hiyo hiki kitambulisho kinatuonyesha ni sauti ya kwanza na ya pili, au sauti za juu. Kwa sauti ya kwanza inakuwa huku, sauti ya pili inakuwa huku chini. Alafu kwenye kitambulisho hiki, hiki ni cha sauti za chini. Sauti ya nne mihimili yake huwa inaelekea hivi chini, nota zake zinaelekea hivi. Sauti ya tatu noti zake huwa zinaandikwa hivi, yaani mihimili yake inaelekea juu. Sauti ya nne inaelekea chini. Kwa hiyo sauti ya kwanza, sauti ya pili, alafu sauti ya tatu, sauti ya nne. Sasa katika uandishi wa sauti moja huwa tunawekewa kitambulisho kama hiki tu peke yake. Huwa haziunganishwi namna hii, huwa zinaachwa hivi hivi. Na katika uandishi wa sauti moja tunatakiwa tuzingatie vitu vichache. Hapa tumepewa mistari mitano. 1, 2, 3, 4, 5. Kitu cha kuzingatia hapa, tunazingatia mstari huu wa katikati. Mstari wa katikati. Mstari wa katikati ndio tunaoangalia zaidi. Noti yoyote au nukta ikishaupita mstari wa katikati ikielekea juu, mfano hii hapa, hii nukta ipo juu ya mstari wa katikati huu. Kwa hiyo noti yote ikiupita mstari wa katikati ikielekea juu, mhimili wake lazima ushuke chini, lazima uelekee chini. Kwa mfano kama hii nukta hii imepita mstari wa katikati, kwa fimbo yake lazima ielekee chini, lakini sio kama hapa. Huyu amekosea, huyu amekosea. Huu ni uandishi wa sauti moja, kumbuka. Uandishi wa sauti moja lazima mhimili ielekee chini. Sio kwamba lazima ikielekea chini ni sauti ya pili, hapana. Ni sauti ya pili kama ni uandishi wa sauti nne, ndio mihimili yake ya sauti ya pili huwa inaelekea hivi. Lakini kama ni uandishi wa sauti moja, mihimili lazima ielekee hivi chini. Na nukta ikiwa labda kwa mfano huku juu, alafu kwa mfano kama alivyoandika hapa, ikielekea juu ni makosa, ni makosa. Kumbe lazima hii mihimili lazima ielekee chini kwa sababu imeshapita mstari wa katikati. Kwa hiyo lazima nukta ikishapita mstari huu wa katikati, fimbo yake lazima ielekee chini kama tulivyofanya hapa. Na hapa hapa sawa, hii sahihi. Nukta ikiupita mstari wa katikati ikiwa chini, lazima fimbo yake lazima ielekee juu, lazima ielekee juu. Kwa mfano kama hii hapa, nukta ikishapita mstari wa katikati, lazima fimbo ielekee juu, sio kama hapa alivyoandika hapa. Hii ni kosa, hii ni sahihi.
Kwa sababu hii noti hii ipo chini ya huu mstari wa katikati huu. Haya, hii hapa kaandika vizuri kwa sababu ipo chini ya mstari huu wa katikati. Kwa mihimili lazima ielekee juu kwa sababu ipo chini. Ukielekeza huku utakuwa umekosea, kwa sababu ili ielekee huku lazima iwe juu ya mstari huu wa katikati. Kwa muhimili wake lazima uje juu. Hapa sawa. Hata hii rest hii pumziko haitaki iliwe huku katika uandishi wa sauti moja, lazima liwe katikati, yaani liwe kwenye mstari kabisa huo wa katikati. Otherwise labda kama kuna sauti mbili zinaimba, sauti ya kwanza ikiwa juu na sauti ya pili zikishirikiana kwa pamoja, rest lazima ikae hapo juu, alafu na rest ya sauti ya pili lazima ikae hapo. Lakini kama ni uandishi labda wa shairi sauti moja tu, rest lazima ikae katikati. Isipokuwa nukta ikiwa kwenye mstari huo wa katikati, hapo unachagua muhimili uelekee chini au uelekee juu. Sawa, hii sawa na hii sawa. Kosa kubwa ukiandika hivi, nukta ipo chini alafu muhimili ukaelekea chini, hili ni kosa. Kwa lazima nukta kama imeshapita mstari wa katikati huu, fimbo yake au tunaita muhimili, lazima uelekee juu hapa, sawa, kwa sababu hii nukta ipo chini ya huu mstari wa katikati. Kumbuka mistari ni mitano: 1, 2, 3, 4, 5. Tunaangalia mstari wa katikati tu. Lakini katika uandishi wa sauti nne hatuangalie hii sheria hii, hatuzingatie hiyo sheria. Mtu anapoandika katika uandishi wa sauti moja lazima azingatie vitu kama hivi. Huyo ataonekana amesoma vizuri na ameelewa. Yaani hata kama ni mtu mkubwa anaandika noti ipo huku alafu muhimili umeelekea juu, amekosea. Sheria ya muziki haisemi hivyo. Lazima muhimili uelekee chini kwa sababu imeshaupita mstari wa katikati. Hiyo ndio sheria ya uandishi wa sauti moja. Unapoandika kwa sauti nne, sauti ya kwanza huwa inakuwa huku juu, yaani noti zake huwa zinaelekea huku juu, na sauti ya pili inakuwa chini yake, kwa sababu ya hiki hapa kitambulisho cha G clef, cha G clef. Na hiki kitambulisho cha G clef wengi huwa kinawashinda kukiandika au kukichora. Inatakiwa uanze hatua kwa hatua. Uanze kwanza hatua ya kwanza, hatua ya kwanza uanze hivi, alafu hatua ya pili unaanza hivyo hivyo, ukishafika huku leta hivi, hatua ya pili. Hatua ya tatu unaanza hivyo hivyo, unaleta hatua ya tatu hiyo. Hatua ya nne unaanza hivyo hivyo, unaleta hivi, hatua ya nne hiyo. Hatua ya tano unaanza hivyo hivyo mwanzo, hatua ya kwanza unaleta, unakuja unaizungusha namna hiyo. Kwa hiyo lazima uende hatua kwa hatua, huwezi tu kuandika moja kwa moja mpaka uwe unajua, lakini lazima uanze hatua kwa hatua. Lazima anza chini kabisa. Au uanze kwanza, alafu hatua ya pili ndio unaikunja kidogo. Hata kama ukikunja tu kidogo sio mbaya.
Haya, hatua ya tatu ndo unaleta unaikunja hivi, sawa. Hatua inayofuata unaanzia chini unaileta mpaka hata hapa. Hatua inayofuata unaanzia chini unaleta unaileta unakuja unaizungusha namna hii. Hii inaitwa G clef. Hiki ni kitambulisho cha sauti za juu, sauti za juu ambayo ni sauti ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza taratibu taratibu mziki unavyotakiwa kuandikwa. Somo inayofuata tutajifunza kuandika inaitwa grouping of notes. Grouping of notes. Mtu anaweza kuandikia 616, alafu akikuandikia hivi huyu atakuwa amekosa. Kwa nini? Atakuwa amefanya kosa kubwa. Lakini akikuandikia hivi atakuwa amefanya vizuri. Atakayekuandikia hivi, atakuwa amefanya vizuri. Atakayeziunganisha hivi, huyu atakuwa amekosa, ila huyu kaandika vizuri. Kwa nini? Tutaona baadaye kwamba ni kwa sababu gani huyu kaandika vile vile nusu kinane sita au semiquaver sita, zote zipo kwenye kipimo kimoja, na huyu naye kaandika nusu kinane sita vile vile, 2 3 4 5 6, na huyu naye no, hapa inatakiwa zitenganishe hizi, takiwa zitenganishe hapa, kosa kosa. Huyu kazitenganisha, huyu yuko sahihi, huyu kosea. Kwa nini? Tutajifunza kuandika vizuri ukiona alama hii ya wakati 616 au ukiona 38, ukiona time signature imeandikwa hivi, hizi note inatakiwa zigroup namna gani? Ukiona time signature namna hiyo, mtu akizigroup hivi, akiziunganisha hivi, akiziunganisha hivi, huyu atakuwa yuko sahihi. Atakayeziunganisha hivi, atakayeziunganisha hivi katika alama ya wakati hii, huyu atakuwa amefanya makosa. Tutajifunza mambo mengi kuhusu uandishi sahihi wa hizi noti, namna ya kuziunganisha. Kipindi kijacho tutajifunza kuandika vizuri. Asante.